Stanley Qamara, Stan R&B wananiita sometimes. Right now ndio naingia kwenye interview hiyo sasa. Yaani ni no inaenda kutambulishwa kwa mara ya kwanza Shalom FM 97.3 Kaloleni, Arusha.
Ushauri wao wamenipa, eti nimepotea njia,
Get ready for it. Sikiliza, ukiingia YouTube channel pale kwa Stanley Qamara, unaweza ukalike, uka subscribe, ukagonga kengele ile kwa ajili ya notification, alafu ukashare as many as you can, as many as you can.
kisa nimempa maisha. Maneno yao ya kuvutia hupendeza, ila ukweli yana mpango kunipoteza.
It's for God's glory, mambo yataenda. Nasema no kwa kila sauti inayokuja kunirudisha nyuma, na mimi naenda mbele.
Dunia inasema kwa stori yangu sitaweza kusimama tena, rafiki wabaya.
See ya. Kilicho bora, hey, kilicho bora, maisha yanasonga, miaka inakwenda.
Mimi hapa naitwa Lepatron Dismas Kaaya. Sasa kwako Stanley Qamara ni kwamba mpaka umepata wazo la kutoa hii ngoma inaitwa No.
Yeah.
Kwa nini wakati no ni jibu gumu sana lakini ndio ni jibu rahisi? Imekuwaje?
In fact, yeah, wakati naandika hii nyimbo ilikuwa ni kwa sababu kwamba hapa duniani kuna mambo mengi sana, maneno mengi sana ambayo watu wanaweza kukuambia kwa sababu tu ya kuona kwamba una progress kuelekea sehemu fulani. Wakakwambia bana, I say, kutokana na historia yako wewe ulishakuaga muuni, wewe huwezi kufanya kitu cha kimungu kikakubalika, umeona? Kwamba wewe umetoka kwenye familia duni bana, hauwezi ukafanya kitu kikaeleweka, umeona? Watu wana maneno mengi ambayo yanakatisha tamaa, umeona? Lakini sasa mimi nikafikiria nikasema kwamba haya maneno yote haya mtu akiyasikiliza yanaweza yakamzuia kufanya kile kitu kizuri ambacho anakifeel ndani, si ndio? Lakini sasa ni kweli lazima watu wafahamu kwamba neno la uzima liko kwake Yesu Kristo, na tukilijua lile neno tunakuwa huru kweli kweli, umeona bana? Kwa hiyo lazima tuwaambie watu ili waondokane na kusikiliza yale maneno ya watu ya kule mwilini, yale yanaweza tukaita maneno ya mwilini ya kukuambia bana wewe huwezi, si ndio? Lakini neno la Kristo la kuambia kwamba wewe ni kichwa sio mkia.
Mpaka sasa hivi umeanza kazi ya muziki lini?
Baba, kazi ya muziki baba nimeanza rasmi sana 2013 ndo nilianza kuimba, nikajua kukaa kwenye key na nini. Thank God nimejifunza piano mwenyewe hadi hapa nilipofikia I can play something na watu wakaenjoy. Eti wanasema kwa story yangu sitoweza kusimama tena, rafiki wabaya hawataki nione njia, sisikizi maneno yao yanaweza kunifanya nikarudi nyuma, sifati mawazo yao yanaweza kunifanya nikamwacha Bwana. Neno la uzima liko kwako Kristo Yesu, nikilijua nitakuwa huru kweli kweli, na nikiliishi maisha ni safi, lanaongoza siku zote. Sifeli, ninasema no no kwa kila sauti inayokuja kunirudisha nyuma, kunikatisha tamaa. No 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 no.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi yasikie, Bwana niinue.
Yeye anaitwa Stanley Qamara na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana, kwa sababu unajua Stanley Qamara mara ya kwanza alikuja na ile track yake inaitwa Kilicho Bora na nini, alafu akatoa ngoma yake inaitwa Kwa Jinsi Ninavyokupenda.
Yeah. Yeah. Kwa jinsi ninavyokupenda sitamani ondoke, la nikae chini ya miguu yako. Still hatukati tamaa, lakini pia tukipata nafasi ya kufikisha ujumbe tunafikisha kwamba bana, anzeni kutambua kwamba hii ni huduma ya madhabahuni. Yeyote anayefanya kazi madhabahuni anakula madhabahuni. Kwa hiyo hebu anzeni kutambua. Lakini pia kwa musician wenyewe, hebu tujitambue na sisi tuwe watumishi per se. We have to be serious na Mungu, kwa sababu tukiwa serious na Mungu, Mungu akikuheshimu, mwanadamu atakuheshimu tu hata kama hataki. Nashukuru kwa hiyo challenge baba, inabidi nikae chini nifikirie mara mbili mbili. Nakubali sana G Brothers, they are very good, yani for sure. Yani wamefanya graphics ambayo imewafanya watu wengi wajiulize, hii graphics imefanyika Bongo hapa au ni vipi? Yeah, unaweza ukaona it's not that complicated kwa sababu unawafahamu, wanaweza kufanya vizuri zaidi. Unaweza ukaona mbona hii wameshafanya, lakini wenye ukiangalia kwa jicho la creativity unaweza ukagundua vijana wako poa sana, wanafanya kazi nzuri sana. Wanaitwa G Brothers. Ni mapacha wawili wanafanana kweli yani. Mimi nawakubali kinoma, nawakubali sana jamaa. I encourage you guys to subscribe my YouTube channel inaitwa Stanley Qamara.
Ukiingia pale una subscribe, alafu unabonyeza ile kengele pale notification ya, alafu inakuwa poa sana. Kuna project zangu tatu, ya kwanza kabisa Kilicho Bora, ya pili Jinsi Ninavyokupenda, na ya tatu ni hii ngoma mpya kali kwa ajili ya utukufu wa Mungu inaitwa No. Kwa hiyo ukiingia pale unazipata zile project zote, una like, una comment, alafu una share, inakuwa poa sana.
Tumeenjoy sana na amezungumza mengi akiwa kama celebrity of the day, na kama ni mwimbaji pia na imani kwamba kuna kitu fulani umepata, na kama pia ni kijana kuna kitu fulani pia umepata kutoka kwa Stanley Qamara, na unaweza ukai request hii nyimbo kwenye vipindi vya Shalom FM kuanzia kwenye Wingu la Asubuhi pale, na kuna Matone ya Baraka, kuna Gospel Explosion. Unaweza ukaendelea ku request hii nyimbo ndani ya Shalom FM, lakini pia kuna vipindi vya weekend unaweza ukaendelea kui request. Inaitwa No ya Stanley Qamara, ikiwa ni brand new joint kwa mwaka 2019.
Yeah.
No weapon can stand against me. Bwana ananilinda ananipenda, Bwana ananitunza ananipenda.